Mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala barabara Zanzibar, ndugu Yasir De Costa, amewataka wajumbe wa bodi hiyo kufanya kazi kwa uweledi na kuelewa majukumu yao ili kuleta maendeleo. Ameeleza hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo yaliyoratibiwa na taasisi ya uongozi kutoka Tanzania Bara. Ndugu De Costa ameeleza kuwa wameamua kuchukua hatua hiyo ya kualika taasisi ya uongozi kuja kutoa elimu ili kujenga uwezo wa wafanyakazi wao, kwani wafanyakazi wengi wanafanya kazi kimazoea.
Swala ambalo sisi ZANROADS kwa kuanzia taasisi tumeona kwamba ni vyema watendaji wote wakiwemo pia bodi yetu, kuanzia mimi mwenyekiti, watendaji wajumbe wa bodi pamoja na wakuu wa taasisi kuanzia mkurugenzi mtendaji na pamoja na wakuu wa vitengo na wakuu wa idara mbalimbali wapate mafunzo hayo ya uongozi na utawala bora. Hayo tumeona sisi katika kipindi hichi kifupi cha toka nimeanza kwenye bodi kwamba wanakosa masuala haya makubwa na muhimu sana, hasa ya uongozi na utawala bora. Kwa hivyo tumewaita wenzetu kutoka taasisi ya uongozi kutoka Tanzania Bara kutupatia mafunzo ya siku mbili ambazo itatusaidia sote tuweze kujua nini wajibu wetu. Tumegundua katika taasisi mbalimbali za serikali kwamba watumishi wa serikali wanafanya kazi wanavyotaka wao. Sasa haya ni makosa, na baadaye kiongozi akiwataka wabadilike au kuwajibisha, wanaona kama wameonewa. Hili swala si la uonevu, hili swala ni wajibu wao, na kama viongozi wetu wa nchi wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Rais wetu wa Zanzibar, siku zote wanatusisitiza kwamba tufanye kazi kwa mujibu wa sheria na taratibu na uongozi ambao upo. Lengo letu kwamba tutekeleze yale, wananchi wafurahi, waone kwamba kweli tunatekeleza na waone manufaa ya kuwa na watumishi na yale ambayo tumeyalenga, waone yale matunda ambayo serikali yetu imetaka kuonesha maendeleo ya nchi hii. Tumeamua kwamba kipindi hichi hasa kwamba utakuta serikali zetu zote mbili zimelenga kwamba kila mfanyakazi, kila mtumishi na mwananchi awajibike, afanye kazi zake kwa uadilifu na kuweza kuleta matunda ambayo ametakiwa alete. Sasa ukiangalia sio Tanzania tu, lakini dunia nzima sasa hivi kila nchi viongozi wanaelimisha, wanaongoza watu pamoja na watendaji kwamba watekeleze kazi zao kwa mujibu wa matakwa na yale ambayo wamepewa kama ndo viongozi wakuu wa nchi hii. Kwa hiyo tumeona kwamba mimi kama mwenyekiti nimegundua katika bodi yangu, kuanzia bodi hii ya wakala wa barabara pamoja na bodi yangu ya wataalam wasanifu, wahandisi na wakadiriaji wa majengo, kwamba nimekuta kwamba kuna matatizo mengi ambayo yanatakiwa lazima watendaji waeleweshwe na wajibishwe. Kwa hiyo tumeamua sasa kuwaita wenzetu waje hapa watuelimishe, watuoneshe njia ambayo ni sahihi, ili yule ambaye atachukuliwa hatua za kisheria asije akasema kaonewa. Lakini pia la pili, nataka hili swala kwamba nisisitize kama mwenyekiti wa bodi, masomo kama haya ni vyema taasisi nyingine za serikali zilizokuwepo ndani ya nchi hii, ikiwemo wizara, idara na taasisi nyingine, waige mfano kama wetu sisi, wapate wana mafunzo kama haya ya leadership, utawala na uongozi bora.
Kwa upande wake, mkurugenzi ujenzi na utunzaji wa wakala barabara Zanzibar, Mhandisi Safia Juma Amir, amesema kuwa mafunzo hayo yataweza kuwajenga na kuifanya taasisi yao kuwa na mwelekeo mzuri.
Leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 tumekuwa na training hapa wakala, training ambayo inahusiana na training kwa ajili ya viongozi. Training hii ya viongozi imewasilisha wakuu wetu wa bodi yetu ya ushauri wa wakala barabara pamoja na wakuu wa vitengo na wakuu wa divisheni. Kwa hiyo katika hiyo training tunatarajia viongozi wetu hawa kwa pamoja tutapata maelekezo ambayo yatasaidia taasisi yetu kuwa na mwelekeo mzuri wa sisi viongozi Pamoja na wale tunaowaongoza.
Mafunzo hayo ya siku mbili yanajumuisha wakurugenzi wa idara ya wakala barabara Zanzibar, wajumbe wa bodi ya wakala barabara na wakuu wa vitengo, ambapo yataweza kuwajenga uwezo wa uongozi wafanyakazi hao. Hamis Juma Omar, ASAM Online TV.